الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. Almushahiduna alkiram wasayiduna wasayidat, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mbele yangu moja kwa moja kwa kujiandaa na Ramadhani na miezi mingine, so Ramadhani ni chuo, niko na mada mbele yangu za aina kuu tatu. Mada ya mwanzo, kujifunza kushukuru, lakini mada ya pili kujifunza kukinai, na mada ya tatu kujifunza kujiongeza. Wapenzi watizamaji na hata wasikilizaji, wallahi hata Allah anapenda sana kushukuriwa, na ukimshukuru Allah na kuongeza. Anasema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Zamani iliniuma sana, nilikuwa na bosi wangu ana kabila la Kihindi, ni bosi wangu. Aliniita siku moja akanambia, Uthman bana, nataka nikuambie kitu, kwa sababu kuna kitu alinifanyia nikamwambia thanks. Thanks ya lote, asante sana, shukran. Akanambia kwa mtizamo wake, wala si mtuhumu, ambia yani katika Waswahili we uko wa kiaina yako peke yako. Nikamwambia kwa nini? Akanambia mimi ni bosi na wafanya kazi hata 200 na kitu, lakini nilichojifunza mimi naona Waswahili sio wepesi wa kushukuru, ni wepesi wa lawama na kuponda. Lakini kama ni ndugu yangu mimi mathalan Muhindi, ukimpa kitu anakaribia kukusujudia. Nikamwambia si wote, lakini aliongelea tu katika mizaji hiyo. Sasa mimi nasema binadamu tujifunze, unapomkosea mtu usione ni utumwa kuomba msamaha. Yule anayeomba msamaha mara nyingi anakuwa bwana. Lakini pia mtu akikupa kitu kidogo anasubiri umshukuru, japo hasubiri umwambie asante. Ile kitendo tu asante, shukran, basi huwa mtu anapenda. Kwa hiyo hili jambo katika jamii watu wajifunze kushukuru. Lakini pia kushukuru kwenyewe kuko kwa aina kama tatu. Unapopangishwa na mtu kwenye nyumba yake, hata kama mmemalizana vibaya, onesha kuondoka kwa wema, kumshukuru, kuisafisha ile nyumba yake. Lakini pia kama una bosi unafanya naye kazi, siku muamala hauko sawa akakufukuza kazini, pia ondoka kwa kumshukuru kwa hizi siku ambazo zimepita. Usiseme kwamba eti jema mema mengi yamefutwa na ovu moja. Lazima ujitathmini, umshukuru. Nashukuru tumeishi kwa pamoja, siku zote nilikuwa nikifanya hayo, kwa hiyo nakushukuru kwa hiki. Huu ni utu, na mtu huonekana thamani yake kwa wingi wa kushukuru. Lakini haya hayajaanza leo. Kuna sailin, kuna mtu mmoja alikuwa ombaomba, akaja nyumba ya Bwana Mtume, rehma na amani juu yake, asema inda bilbabi miskinan yasal, jamani yuko ombaomba hapa. Saida Aisha radhiallahu ta'ala anha akasachi nyumba nzima, akawa haoni cha kumpa, akapata habbatun min inab, punje moja tu ya zabibu, lakini yale mazabibu makubwa yale, akampa ombaomba huyu. Angalia watu wasiokuwa na shukurani. Akaangalia mkononi, ambia baitun nubuwa habbatun min inab, nyumba ya mtume mzima, hii ndo sadaka yenu, hamna hata aibu, punje moja ya zabibu. Aisha ambia hiya athqaluhuma fil mizani min jabal Uhud yawm al-qiyama. So imetolewa kwa ikhlas. Ruba, wanachuoni wanasema ruba amalin saghirun tukabbiruhu niyya wa ruba amalin kabirun tusaghiruhu niyya au tukabbiruhu niyya. Waweza ukafanya jambo dogo kwa ikhlasi likakuzwa na nia, ukafanya kubwa kwa ria likadogeshwa na nia. Ndio kilichokuwepo, shukuru. Man la yashkuru kalilan la yashkuru kathira. Kwa hiyo leo nimetoa nasaha hii fupi kwamba tujitahidi sana kushukuru. Nini maana yangu? Tunaingia ndani ya Ramadhani, watu wengi nyoyo zao zinafunguka. Ukimwona mtu amekupa pakoko ya tende, mshukuru mara 100. Ukimwona amekuita kwake nyumbani, mshukuru zaidi, basi anaweza akavutika na kheri zaidi, kwa sababu ni mwezi wa jawadi, ni mwezi wa kutoa, na tunajifunza tuishi hata nje ya Ramadhani, tuwe na culture na tabia ya kushukuru. Mwenye kushukuru mara nyingi ni muungwana, lakini shukurani hizi simaanishi ziishie nje. Hata mke wako akikufanyia kitu mshukuru. Wewe unaonaje ukampa mke wako kitu afu kwambia shukrani?
Sitaki kumtaja mtu fulani, naomba usinichokoze ukasema pengine niwe si mimi, niseme mapema. Lakini kuna bwana mmoja alimbusu mke wake. Baada ya kumbusu mke wake, yule mke wake akamwambia baba fulani, shukrani. Yule hajazoea mambo ya ambia, shukrani ya nini? Kwani nimekupa nini? Umenikisi hapa. Ambia basi naomba nikukisi na huko. Hii ni alama ya shukran. Lakini fungu la kukosa, mke akufulie, akupikie, akulishe, huna lolote, hujui kusema shukran. So unaona ni haki yako. Hivi sivyo, tujifunze kusema shukran. Jambo la pili, tujifunze qinaya. Alaikum bilqanaa. Ulama sema alqanaa kanzun la yafna, kutosheka ni utajiri usiokwisha. Yani maana yake mtu akikupa kitu, kile kitu japo unakihitaji, amekuita nyumbani akakupa hadia, akakupa zawadi, au amekutuma jambo tu hamkupatana, alafu baadaye ambia bwana fulani inshallah, lazima uoneshe qinaya. Shekhe, tunalipana bwana, tutaogopana namna shekhe, hii hapana, shekhe, hii shekhe, hili nimelifanya tu, tafadhali. Lakini leo astaghfirullah alazim wa atubu ilaik, astaghfirullah alazim wa atubu ilaik. Mtu anapewa asante bwana, ungeongeza na 10, naona balance na mambo yangu ingekaa. Huu ni uroho, si tabia nzuri, hasa ukiwa shekhe. Ni mfano mzuri tu, ni mfano mzuri tu. Kwa hiyo tujifunze sana kukinai. Kukinai ndo heshima ya muumini. Anasema hivi, heshima ya muumini ni kukinai na vya watu, hasatan mtu akiwa kama ni shekhe lakini sawal, yani wanasema mzee wa mizinga, hii inaporomosha sana heshima. Lakini baya zaidi, mafundisho ya Kiislamu wanasema kuomba ni haram kwa sababu mtu atafufuliwa hana nyama husoni. Ibn Hazmi huyu ni mtu ambaye ile Darun Nadwa, le bunge la Makureshi lilikuwa lake, alilitoa sabilillah. Lakini katika wale Waislamu waliosilimu mwanzo Muhajirina, basi katika vita vya mwisho mwisho baada ya Fathu Maka Mtume alipigana. Basi Mtume aliwaita watu katika Hunain, katika kisma, naye alikuwa katika wale waliosilimu kwamba wanaomba. Sasa akamwomba Mtume, Mtume akampa, alafu akamfahamisha ubaya wa kuomba. Huyu bwana akasema, kuanzia leo Mtume, hichi ulichonipa insha Allah sitomuomba yoyote mpaka nakufa. Huyu alizeeka sana. Kile kipindi alipozeeka, basi ulama anasema alikuwa sahaba huyu alikuwa akitembea, ile bakora yake ikidondoka chini, alikuwa anaona haya kumuomba hata mjukuu wake kwamba niletee bakora, alikuwa anaokota mwenyewe sahaba huyu. Haya ndo maisha waliopitisha wema waliopita. Sasa je, shekhe wa leo hii kukinai, hujasoma hichi kisa? Hujaiona hikayati sahaba? Sasa haya maisha yao ni yapi na maisha yako wewe ni yapi? Umesoma nini na hapa unafanya nini? Ni muhimu sana kukinai, ni sifa, ni heshima iliyokuwa kubwa. Na in short, ili upate kukinai inakupasa pia ufanye kazi, kwa sababu kuna baadhi ya maisha, kuna baadhi ya madhambi hayafutu illa bitalabil maaishi, kwa kutafuta maisha. Kuna watu leo eti kwa sababu ana CV yake, ana masters ya biashara, ana sijui kitu gani, sasa anataka kazi ile ile imebuma haipatikani, mwaka wa 20 anazunguka na karatasi sipati kazi. Wanasema wataalamu, ikifikia stage mwanaume usifikie stage useme sijapata kazi, uza hata machungwa mkono uende kinywani, kwa sababu pato lako ndo heshima yako. Kuuza machungwa biashara dhalala ina utukufu kuliko kwenda kuomba sehemu kadha wa kadha. Kwa hiyo tujifunze kutosheka. Hili ni dogo la mwisho, kujiongeza. Ngoja kwanza kabla nijitizame mimi mwenyewe. Katika kujiongeza, ukivaa kanzu kama hii au ukivaa nguo ukiwa kifua kiko wazi, kifungo kimoja kimepishana, hapa hujajiongeza na inatia aibu sana, hasa wewe ukiwa ni miongoni mwa ulama. Lazima uwe smart, unajiongeza. Katika kujiongeza, naomba tukae hivi hivi, kameramani, naongea tu. Ukiingia katika nyumba ya mtu, natoa nasaha tu hapa, nyie ni kwenu. Ukiingia katika nyumba ya mtu, pia vile vile usikae kwenye kiti mpaka umuulize nikae wapi. Japo kiti unakiona pengine kimetegeshwa ukakaa ukaanza kubiringika chini, usiwashe feni mpaka uulize naweza nikawasha. Lakini pia ukikaa usianze miguu juu ya masofa. Nasema tu, yani ni katika hali ya darsa, msinielewe vibaya.
Ina maana pia ukikaa pale unaangalia, nimekaa katika nidhamu katika kochi lake, au nimelala au nimenyosha miguu. Kuna mtu mmoja mashallah amejiongeza, lakini kajiongeza vibaya. Mvua ilikuwa ikinyesha, tuko na hii kapeti, akawa anaingia kwangu, Allah mbariki, akawa amekanyaga matope machafu kule nje, lakini uchamungu wake ulimfikishia mbali, akaja kuyafuta yale matope hapa kwenye hii kapeti hii. Sema mashallah, kajiongeza, lakini kajiongeza vibaya. Na Waislamu tunadhania vizuri, hii ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujiongeza, na katika adabiyati za kujiongeza, idha tathaaba ahadukum falyadha yadahu ala fihi wala yaawi. Katika kujiongeza Muislamu akipiga miayo ni vizuri sana akaweka mkono wake. Haifai unakenda miayo mbele ya watu na pengine mswaki wenyewe hukupiga au hujala muda mrefu. Basi mtu anaona kero na yuko mbele yako, tena uko katika mimbari umefungua Bulughul Marami pale, utasikia shekhe anakenda miayo, Mtume hajafundisha. Basi alaihi wasallam, au kwenye social media kama hii. Hii haitakiwi hapa, lazima ujiongeze. Lakini pia katika kupiga chafya, usipige vibaya, usipige makelele sana. Hii ni katika kujiongeza. Hata katika adabu za mimbari, ni ujumbe tu katika adabu za mimbari, kwa sababu mimbari ni sehemu tukufu, tumefundishwa adabu. Unapozungumza katika mimbari, inapendeza miguu yako ukaifungamanisha, halafu ukazungumza. Wanasema haipendezi ile mimbari ya Bwana Mtume Muhammad ukawa unatembea nayo, unaona hivi hivi, movement zikawa nyingi sana, ile kuiheshimu na yale maneno ya Allah kuyazungumzia kwa tawadhu, lakini haipendezi wakati wa kuzungumza ile katika kujiongeza ukawa unajikuna pua au masikio au sehemu za siri au kwa pani sehemu za karaha, hii haipendezi. Lakini pia katika nasaha, katika kujiongeza pia ni vizuri kupunguza punguza yale maneno, mfano makali kidogo, yale maneno ya karaha. Kwa mfano ukasema mate mazito, usiseme makohozi. Ukasema mchafuko wa tumbo, usiseme kuharisha. Hivi ni vitu ambavyo ni vidogo, lakini pia wanasema katika kujiongeza, ukipeleka nasaha, mfano ukizungumza mazungumzo ya wanawake, wanasema yana pointi kuu nne. Tuziache pointi, lakini mahama kana, popote ulipo katika kujiongeza katika manabir, unapozungumza na mwanamke, wanasema jieti kana kwamba unaongea na mama yako mzazi. Si busara kumdhalilisha mwanamke. Wanawake leo wanaenda chupi nje nje, sijui hivi hivi. Haya kidogo mtu akiwa amekaa na ajanibi wake au na arhamu wake atakuwa hajifili vizuri sana. Haya ni katika mambo ya kujiongeza, lakini pia katika kujiongeza mtamsamehe. Katika kujiongeza ni vizuri sana ndugu Muislamu, ukivaa kanzu basi ndani yake uvae kikoi, uvae suruali, na ukivaa suruali ni vizuri sana kuvaa nguo ya ndani pia. Vile vile unaidhalilisha kanzu. Wewe ni baba, wewe ni babu, wewe ni ustadhi, kanzu hiyo lakini ndani hujavaa chochote. Mpaka baadhi ya watu wa dini nyingine wanaamini tukivaa kanzu tumetosheleza. Hii haipendezi sana. Hii ni katika hali ya kujiongeza, inahitajika sana katika adabu ya namna kama hii. Lakini sambamba na hiyo ya kujiongeza ni mengi kabisa, atur na kutokunuka jasho mbele za watu. Lakini pia kama soksi zako za viatu zinatoa harufu, si vizuri kuingia nazo msikitini au sehemu za wenzio ukawa unawatia kero wenzio. Lakini katika kujiongeza ni vizuri haki mtu mkubwa ukampisha akakaa. Lakini katika kujiongeza ukiwakuta wengi wasalimie, hii inapendeza sana. Lakini pia katika kujiongeza, kabla hujatoka mbele za watu, ni vizuri ukajitizama uso wako, ndevu zako, usitoke ni mchafu wa uso mbele za watu. Hii kidogo haileti picha nzuri sana. Lakini pia katika kujiongeza ni vizuri ukawa smart muda wote. Huu ndio Uislamu, ni mambo mengi sana. Lakini pia katika kujiongeza ni kujishusha mbele za watu na kujiona we ni mtu wa kawaida kawaida. Lakini pia katika kujiongeza ni kuupa mgongo ulimwengu, yale watu ambao wanakimbilia wewe yape nyongo na kuonesha ni mtu ambaye umekaa chini zaidi kuliko ya wao. Lakini pia katika kujiongeza ni kujiepusha na mikumbo ya kuwasengenya watu, kuwasema watu vibaya. Ni vizuri ukabaki baki nyuma katika kuwashambulia watu wengine. Lakini pia katika kujiongeza, ndugu yangu mpenzi katika imani, unapoingia nyumba kama ni ya Sheikh Othman kwa mfano, basi ni vizuri sana ukawa una tabia ya kuhifadhi macho. Na kuna rafiki yangu mmoja, ni shekhe wangu, ni kipenzi changu mi hata sijui, anaitwa Mwalimu Dimoso. Mwenyezi Mungu ampe pepo yenye nuru, tusemeni amin. Mwalimu Dimoso alimtembelea Sheikh Othman Michael barakallahu fihi.
Na nikachunguza nikagundua ni kweli. Moja kati ya wake zangu asema, mashallah, yule shekhe kweli. Nikamwambia kulikoni? Asema yani utaona wallahi ladhim, utaona tukipita tu sisi wake zako wanainamisha macho chini. Kasema yes, huyo ndio rafiki yangu ninayemtaka. Nikachunguza kweli, kila saa naona macho chini, kila saa macho chini. Lakini wakati huo huo kuna rafiki yangu mpenzi, shekhe mwenzangu, alipita moja kati ya wakeze Shekhe Othman, hakujua sebuleni kuna watu, ile kupita akarudi nyuma, sasa kaolewa huyo mlembo. Nikasema mashallah, shekhe kajiongeza kwa ucha Mungu wake, fikra yake ni ya hali ya juu kabisa. Barakallahu fi, Allah muongoe sisi pamoja na yeye insha Allahu taala. Kwa hiyo ni mambo ya muhimu kweli kweli, ndugu zangu wa Kiislamu, tujiongeze. Ukiingia kwa mtu usimtizame mke wake. Lakini la mwisho la kujiongeza, ukifika kwa mtu ule muda wa jambo ukishaisha, basi muombe ruhusa aondoke. Inawezekana anataka kupumzika, lakini hakuambia na kuonea haya, na wewe unakumbushia story tu, alafu shekhe, ile jambo la mwaka jana, mpaka unasinzia pale pale, hujajiongeza kama Muislamu. Samanini kwa mazungumzo ya uchokozi, lakini katika hali ya kujiongeza. Wajazakumullahu khaira ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.